Yangu, uko na swali wewe?
Nilikuwa nauliza, mbona huwa mnaswali kwa Kiarabu na si lugha yenu, maybe ama Kiswahili ama Kiingereza?
Kwa nini tunaswali
Kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu na sio Kiswahili na sio Kiingereza? Asante. Nitakuuliza swali moja rais. Wewe unaenda kanisa gani?
Mi naenda Catholic.
Nilikuwa nauliza mbona
Wewe ni Mkatoliki.
ustadhi wote ni Friday?
Ah.
No, au wengi kasi wa ustadhi au wengine unapatanga ni Saturday na Sunday.
Mm. Eh.
Mbona?
Oh. Huyu ameuliza swali, hebu sikilizeni. Na wewe kama pia mama uliza swali moja ndio uende. Na huyu kama kwa swali uliza, anauliza hivi: kwa nini Waislamu wanaabudu Friday?
Ameuliza aje?
Sawa? Na kwa nini Wakristo wengine wanaenda Saturday na kwa nini wengine wanaenda Sunday? Bimaana anauliza hivi, kama Mungu ni mmoja na sisi wote tunaabudu Mungu, kwa nini tusikuwe na siku moja ya kuabudu? Hii ndio maana ingine.
Ndio, ni ukweli, ni hivyo.
Ama si hivyo? Sio. Waislamu hatuna vita na Wakristo kabisa. Na simeka na Waislamu naonanga aje?
Mungu ni moja.
Ikifika siku ya Eid si wanawakaribisha mnakula nyama pamoja.
Ai, kweli tunakulanga.
Na ikifika Christmas mnatuitianga nyama, tuseme kweli. Mnatuitianga?
Hapana.
Lakini hapo naweza sema sisi Christian tuko wachoyo.
Kwa nini? Eh.
Wakristiano ni wachoyo, no.
Saa hizi leo tarehe ngapi leo?
12, 12.
Leo si tarehe 12.
12.
Lakini
Yes.
Bado
Waislami wanatupea hata kaunga.
kabisa kabisa.
Swali lingine nilikuwa nataka kuuliza
Bado siku ngapi? Bado siku 12.
ni mbona kuna kongana tofauti kati ya Wakristo na Waislamu?
Kama gani?
Kama maybe unapata wengine wanasema, oh, Waislamu wanamwabudu ile nini mwezi, manake wanakonangana ile symbol ya mwezi kwa nini?
Ah, alama hiyo ni alama tu.
Sa wengine pia sasa vitu kama hizo changa hizo ndio hiyo tu.
Oh, okay. Kwa hiyo unauliza kama kuna tofauti kwa nini?
Aha, swali. Kuna swali kulingana na venye Wakristo wengi wanaamini, ukiwa Mkristo na ukuje yani ubadilike ukuwe Muislamu na ukuje backslide, atunakuwa wazimu. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Ehe, unaona sasa hiyo maswali mzuri. Yaani
Wengi sana huwa wanaamini hivyo.
exactly. Na naweza sema almost like 90% ya Wakristo wanaamini ukishakuwa Muislamu alafu utoke.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwanza hebu nikuulize. Unaitwa nani rafiki yangu?
Mimi naitwa Bernard.
Bernard. Ushasikia habari ya Muhammad kweli?
Sijawahi sikia.
Hata hujui ni nani?
Sijui ni nani Muhammad.
Na wewe?
Mimi nimemsikia sikia ndio nimefanya fanya kazi siri.
Wewe mfanye Isli? Mfanye Isli wapi?
Mimi nimefanya sina waoria wengi sana.
Kweli?
Siri.
Hujai niona Isli?
Mbago wapi siri wapi?
Mimi nakuwa Isli 12.
Flop Street.
Na nakwanga pale Madina Mall Garage. Ushaona pale mkutano, ushaona pale mkutano wa Islam ile muhadhara?
Sasa na mimi unaona pale Shell.
Shell. Ushaona hapo?
Sasa na mimi unajua mimi nauzanga, unaona hii chupa ya maziwa inakuanga ime nini hii inauzanga maziwa ya ngamia.
Eh. Eh.
Sasa mimi nauza chupa Isili.
Oh, hizo chupa hizi za nini? Hizi za plastic hizi za 1 liter na nini?
Hii ya 1 liter, hiyo inaweka Hawa hapa Tops hapo Madina Mall kina Hassan hapo ndio nauzia. Ukienda pale Mbagongo hiyo side hapo ni mimi nawauzia. Kuja
Hassan yupi huyo? Hassan ule akonga 12 pale kwa Diamond, ni Diamond hapo ndani hapo.
Shakiri. Kwa corridor hapo. Diamond Plaza hapo.
Ona muzianga hizo makontainer?
Mimi nimewauzia hizo makontena zote hizi zote.
Ah, sana mbona mimi hujaniona Isli?
Si hapo, si unaona Shell maliko.
Ehe.
Yes.
Sio mkutano inakuanga hapo.
Kabisa.
Kwani mimi si hata nakujaga zingine nasimama hapo
Hapo kweli kweli.
Na hapo hujaniona?
napita. Sinakwambia mimi natembeanga huko tu.
Mbona hujai kuja kuuliza? Basi leo nimekufuata mpaka huko.
Mimi natembeanga hapo tu.
Kwa sababu kuna watu waoga kama wewe. Mimi najua mnaogopa kuuliza uliza, lakini labda kuna mambo moja mbili ungependa kujua.
Huwezi taka mahali kuna watu wengi.
Sasa huyu Muhammad umemjua kama nani?
Muhammad si mimi sasa Muhammad kulingana venye nimeongeongea na Waislamu wanasemanga Muhammad ni kama Yesu.
Eh. Kama Yesu eh?
Yaani venye tunasemanga Yesu ni mwana wa Mungu.
Eh. Eh.
Wanasemanga Muhammad ni mwana wa Mungu Waislamu. So wanasemanga hivyo.
Eh. Sasa hapo ndo makosa kidogo. Bimaana ungekanga na hiyo fikira.
Eh?
Sisi tuseme ni mwana wa Mungu, maana katika Uislamu hakuna kitu inaitwa mwana wa Mungu.
Eh.
Ah ah. Sisi tunasema hivi, umesema vizuri mwanzo. Muhammad ni kama Yesu kweli.
Eh.
Lakini kwa njia gani? Kwa njia hii.
Muhammad ni mtume na Yesu ni mtume. Ndio hivyo vile sisi tunajua. Lakini kwa mwana wa Mungu sasa hapo ndio hatuko. Kwa sababu sisi nafikiri kama Waislamu wengi umeongea nao, ushasikia wakisema Mungu hana mtoto. Sisi yani ndio our stand. Kwa sababu sisi tunajua katika sifa ya Mungu ni kwamba Mungu anaumba.
Na si
Sijui ushanielewa? Mungu ana Anaumba.
Mungu ndiye aliumba Yesu.
Kabisa ndo amemuumba.
Eh.
Sasa kama ameumba, kwa mfano si Mungu amemuumba Yesu na si Mungu amekuumba wewe na ameniumba mimi. Mungu si ameumba hii miti? Ile miti utaita ni kiumbe ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ushaona eh? Si ameniumba mimi, mimi ni kiumbe ya nani?
Na Mungu.
Na amekuumba wewe ni kiumbe ya nani?
Na Mungu.
Ameumba Muhammad, Muhammad ni kiumbe ya nani? Amemuumba Yesu, Yesu ni kiumbe ya nani?
Na Mungu.
Hiyo ndio stand yetu. Ye ni kiumbe.
Ah, si inasemekananga Yesu ni mtoto wake, si kiumbe yake.
Okay, kwa wacha tuweke mambo straight. Kuna kitu ambayo kuna inaitwa imani. Waislamu tuna imani. Imani yetu tunaamini Mungu ni ngapi?
Ni mmoja.
Na hana mtoto. Hiyo ndio imani yetu. Kuna Wakristo wana imani.
Yeah.
Imani ya Wakristo wanaamini Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Tatu.
Mmoja katika hiyo nafsi tatu ni Yesu, na Yesu anakuwa mtoto wa nani? Wa Mungu, na pia ni Mungu. So hiyo ndio kitu tunajaribu kurefute na kukataa. Hatukatai tu, tunakataa na sababu. Sababu ukisema mtoto, mtoto nafikiri vile inavyopatikana tunajua. Mtoto anapatikanaje? Sote tunajua kwa kuzaliwa.
Kuzaliwa.
Na hiyo kitu ukiweka hivyo kwa Mungu haingii. Kwa sababu ni kama kuonesha kama Mungu kuna mahali uwezo yake imepunguka. So inabidi afanye ile kitu ambayo kwamba mimi nafanya kama binadamu, naye pia afanye kama Mungu, haingii katika akili. Sasa katika Quran tumefundishwa Muhammad ni Yesu ni nani? Katika Quran tukafundishwa kwamba Yesu ni neno la Mungu. Sinyi mnaamini hivyo?
Eh.
Si ndio? Lakini ni neno kiaje? Ni neno in the sense that Mungu alitamka kwa Mariamu kuwa Yesu, Yesu akakuwa. Hivyo ndio vile inavyokuwa. Kwa hiyo Waislamu wanamuita Yesu kabisa neno la Mungu. Sawa? Ambaye kwa Kiarabu tunasema kalimatullah, yani neno la Mungu. Na nyinyi mnaamini ni neno la Mungu. Ushaona? Lakini ni neno in the sense that Mungu alitamka kwa Mariamu kwamba pata mimba bila mwanaume, na akapata mimba.
Yeah.
Alikuwa ni bikira. Waislamu tunakubali alikuwa bikira, hatukatai. Sisi na Wakristo, wacha niwaambieni, hata umekaa na Waislamu wengi, labda huyu wewe unafanya kazi wapi?
Mimi hata hiyo jamaa anasema nimetembea tembea, nimekaa pia na Waislamu. Yeah.
Wapi?
Huko Isili tu.
Na mtembezanga Isili.
Pia Isili. Upande gani? Wewe
Hata sasa
Tumetembea.
unamtembezanga?
tungetembea twende Isili tu bado.
Sasa afadhali wewe umekaa Isili ukajua Waislamu na umetembeza huyu kidogo kidogo.
Yeah.
Kuna watu ambao hawajakuja into contact na Waislamu.
Si unaona kama huko kwetu Ushago hata mtu ajui Muislamu ni nini. Hata mimi nimemjua venye nimekuja Nairobi.
Ndio umejua.
Eh.
Ushago huyu bara hawajui.
Ushago hujui.
Ni ushago ni upande gani?
Huko Kitui.
Kitui.
Huko Kitui unapata
Hii Kitui town si kuna Waislamu wengi? Kuna msikiti ngapi? Mimi najua mbili ama tatu.
Waislamu wako, lakini unaona kama hiyo jambo unaileta.
kuna Kitui ndani ndani huko
Unajua na kuelewa mimi nishawapata mahali kwingi sana
Aha. Aha.
kujaribu kueneza watu
Hebu tusonge hivi karibu tu. Niwache nichukue muda wenu dakika 5 10. Mimi naamini mko na mambo mbili na sio lazima hata nyinyi pia mnifundishe.
ile.
Tu face huku hivi kidogo atuangalie. Mzee habari gani?
Mzuri baba.
Ndio baba. Karibu sana. Mimi naitwa Abbas na mimi ni Muislamu.
Mimi najua na mimi naitwa Lawrence, ni Mkristo,
Wewe ni Mkristo, asante sana. Karibu sana.
lakini najua Islamu ni dini ya ukweli kabisa.
Aha. Asante. Sasa sisi ndio tunajaribu kidogo kidogo kuongea ongea hapa. Na pia tufundishe, kuna watu wana maswali. So kama kuna mtu wa maswali tuna
Ah, wale wako na maswali, Mungu aulizawe maswali.
Mungu. Mungu haulizwi.
Sababu kwani mnahubiri maneno yenu ama ni ya Mungu?
Ni maneno ya Mungu. Lakini naye amekubali kwamba tuongee na tu vile vile tupate kujua.
Kuna swali hapo.
Yeye mwenyewe ametoa hiyo chance. Kwa Qur'ani amesema ongeeni pamoja, kwa Biblia pia ongeeni pamoja.
Ni kweli.
So katika hapo kuna mambo ambayo mtu angependa kujua katika Uislamu, hii dini ni ya ukweli, mbona Muhammad anafanya hivi? Unajua kuna vitu mtu
Ah, mimi najua hiyo ni ya ukweli sababu mimi si wa leo, ni wa zamani sana.
si hata wewe ni wa zamani. Umekula chumvi mingi. Sawa, asante. Hii kitabu nimekupatia, nenda usome tu. Itakupea habari ya Muhammad na mambo mbili ya Uislamu. Si lazima usilimu, lakini information ni mzuri, sio?
Sawa.
Asante sana mzee. Sasa rafiki zangu, Tulikuwa tunaongea ama tulia tulia kidogo tusikie pamoja.
Sitatulia sababu ule mtu amenipigia, ameniita hapa kwa barabara na natoka town.
Eh. Oh.
Kwa hivyo nikikaa hapa huyu mtu anateremka.
Ah, basi hakuna shida.
Huyu ni mzee wetu wa kutoka Meru.
Huyo eh?
Huyu ni mzee wetu wa Meru. Huyu ni stand up.
Sawa sawa. Vizuri. Basi ulikuwa unaambia umejua jua kwa sababu umetembea tembea na Waislamu. Ndio eh.
Nimekutana na hii kundi yenu sana kwa wingi kuelimisha Wakristo vile njia vile jinsi wanavyoenda si vile inavyostahili.
Aha. Oh, umekutana na pali nyingi. Asante. Eh. Aha.
Angalau mnataka kuwaleta hii kwa upande wenu vile inastahili, vile mambo inastahili kuenda.
Aha. Eh.
Ni kweli.
Ehe.
Nimekutana na nyinyi kundi kundi
Sababu Wakristo ni marafiki zetu.
Oh, umekutana na makundi kundi mingi.
Unapokuwa na rafiki yako, unapoona rafiki yako
Umekutana na Ramadhan?
wengi wengi si
unamtakia kitu mzuri.
Eh.
Ile kitu mzuri ambayo uko nayo pia lazima umtakie huyo rafiki yako.
wengine niliwapata sijui ni kama sijui ni hii mwaka sijui mwezi wa ngapi, wanasema Wakristo wanataka kung'ang'ana Wakristo waingie msikitini kidogo.
Eh. Eh. Bas, sio ni kweli. Kwa sababu hata nyinyi mnafanya crusade, mnatuita sisi. Sisi tunatembelea mpaka kwa nyumbani.
Na pia pale kulikuwa na
Hawa anatembelea
Tunatembea mpaka nyumbani, unaambia kubali Yesu utaokoka.
pale pia Wakristo wako wanasema hapana, wana neno inasomwa hii, neno inasomwa.
Eh.
Kwanza wakati huo nakumbuka ilikuwa wakati wa
Eh. Eh.
Corona.
Pasaka
Pasaka.
Ah, Pasaka.
la hii mwaka Pasaka.
Bas.
Wanataka
Eh.
kuonyesha watu, yaani kuonyesha watu vile ni wapi Yesu alitolewa akafa msalabani, vitu kama hizo.
Eh. Exactly.
Na wakaongea mengi mengi sana.
Bas, bas, bas.
Yeah.
Sasa hebu nikwambie, nikuulize swali na rafiki yangu ambaye amekaa sana Eastleigh na nimefurahi. Mzee wangu pia yuko hapa, labda akingojea ngojea dakika moja mbili na amekaa Eastleigh.
Na pia yeye ameishi Eastleigh sana. Sana.
Sawa, karibuni sana. Leo nimekutana na watu wa Eastleigh.
miaka 15.
Watu wa Eastleigh yote.
Mbona na bahati sana. Basi anajua mihadhara ni nini, si mgeni. Sasa labda uko na swali labda kwa Waislamu.
15 years si mchezo.
Mimi nakupea chance leo, opportunity.
Yeah.
Muhammad ni kama ni mtumwa kama
Sababu gani? Sababu kuna watu wengi wako na maswali.
Kama Yesu, kama Ibrahim, kama Musa.
Juu tulikuwa hapa na jamaa, ilikuwa Sunday.
Wote hao wametumwa.
Tukaongea na yeye.
lakini kuona watu sababu
Tulipokuwa tunaongea ongea, nika notice anaongea mambo mengi, ana ile picha lakini hajui.
kuna siku nataka tuongee nikiwa nimekaa
Yaani vitu anaongea ni opposite. Ushaona? But he has a lot ambayo kwamba iko in mind.
Kuna wazo mzuri.
Yeah.
Na mimi naamini unaweza kuwa na jambo moja ama mbili kuhusu Islam.
Mimi kuna jambo moja nataka, kuna jambo moja toka nikiwa mdogo nimekuwa ni
Ama moja ama mbili kuhusu Islam.
Abbas, mzee anasema hivi.
kinini.
Acha ndio nishike sauti vizuri eh?
Kuna swali kulingana na venye Wakristo wengi wanaamini ukiwa Mkristo na ukuje yani ubadilike ukuwe Muislamu na ukuje backslide atunakuwa wazimu. Hiyo ni kweli ama ni uongo?
Ehe, unaona sasa hiyo maswali mzuri. Yaani
Wengi sana huwa wanaamini hivyo.
exactly. Hiyo si uongo, ni kweli. Na naweza sema almost like 90% ya Wakristo wanaamini ukishakuwa Muislamu alafu utoke unakuwa wazimu.
Hiyo ni kweli eh?
Hiyo si kweli. Na tena kuna kitu kimoja, hiyo propaganda unajua iko wapi sana, na mimi nimetembea. Unaona ukianzia hapa Machakos, Mlolongo, Machakos na upande za Ukambani, hiyo propaganda ni mingi sana.
Sio Kambani peke yake, wengi, watu wengi, wengi sana.
Ah, najua. Lakini
Watu wakuingia hata ulize wapi. Hiyo ni swali moja inatatiza watu sana. Wakristo wengi wanaamini hivyo.
exactly.
Ukiingia kidogo hivi na utoke, wanaamini unakuwa yani kama unakuwa wazimu ama kitu kama hiyo.
Ehe, exactly. Lakini sasa sana pale nimeona sana iko Ukambani sana. Lakini kwingine pia kuna mapropaganda pia zingine na hiyo pia iko. Lakini jibu ni hii, jibu si kweli. Kuna watu wengi ambao wameingia katika Uislamu hawakupata mafunzo vizuri, baadaye wametoka. Kuna wengine kama kuna mmoja kwa hapa Kariobangi anaitwa Pastor Ali, ni pastor sasa. Alikuwa Muislamu na akatoka na akaenda akafungua kanisa yake hapa Kariobangi. Ushaona? Haja nini? Hajakuwa wazimu. Na kuna wengi sana wanatoka katika Uislamu hakui wazimu. Kitu gani nakufanya uko wazimu? Ushaona?
Sasa unajua mimi sasa nimekuambia kulingana ile fununu iko, yani ile
Ile nasikia.
Exactly.
Waislamu wengi wadini wengi wanaamini hivyo.
Naelewa.
Hata uliza watu wengi utasikia mtu akikwambia hivyo.
Naelewa. Exactly.
Watakwambia hivyo, utasikia akikwambia hivyo tu.
Si kweli, si kweli.
Eh?
Kwa sababu ni imani hiyo. Ushaona ya mtu. So wewe ukiamua kurudi kulingana na Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ikiwa uka backslide, anakupea chance ngapi?
Eh.
Tatu. Chance ya kwanza ume backslide, pengine ulikuwa ukupata mafundisho vizuri. Sasa anakupea chance ya kurudi tena. Bi maana ukipata mafundisho mazuri unaweza tena ukarudi ukakuwa Muislamu.
Eh.
Unaona? Tena uka backslide. Watu backslide na sababu mingi.
Si hata ni kama Christians tu wanafanya hivyo.
Sio tu mafundisho. Mwingine labda ameoa labda msichana wa Kiislamu, sawa? Wakakosana wakawachana, akiwachana anarudi. Ushaona? So ukirudi Mungu anakupea chance ngapi? Tatu.
Chance ya kwanza unaweza rudi, ukayani ukatoka tena ukarudi ukakuwa Muislamu. Tena chance ya pili ukatoka tena ukarudi ukakuwa Muislamu. Chance ya tatu tena ukatoka ukarudi. Lakini baada ya hapo Mungu anasema hawezi rudi kwa sababu hiyo ni kuchezea dini. Kwa hiyo ameweka chance. Kama ameweka chance ni kumaanisha kwamba mlango inakuwa wazi. So si kweli.
Hiyo ni uongo.
Na kuna wengi nimeona wamewacha, hata mtu amezaliwa katika Uislamu na ametoka.
Mm.
Iko mwingine alikuwa anaitwa Awadh. Juzi hata nimeenda Kisumu nikatembea, alikuwa ni mtu amezaliwa katika Uislamu, baadaye akapewa pesa akatoka katika Uislamu.
Mm.
Akaenda zake.
Mhm.
Hakuna kitu inamfanyikia.
Mm.
So si maneno za kweli, japo ni propaganda zinazoenezwa.
Oh.
Kuna mahali ukienda kama upande za pale South Coast, kuna wale wengine wanadanganywa kule ukiwa Mombasa kwamba ukitaka kwa mfano unataka kuingia Uislamu, sawa? Watu upigwe na nazi 9. Nazo unaijua ukipigwa moja unaweza survive.
Haya. Haya, ngoja na mimi nikwambie kulingana na Wakristo wengi sana. Mtu ni njia gani inatumikana ndio usalimike kuwe Muislamu sasa? Unafanyanga aje ndio kuwe Muislamu?
Kulingana na
Wakristo wengi wanaamini unafanywa nini ndio kuwe Muislamu? Unafanywa nini?
Okay, kuna wengi wanasema hivyo, kuna wengine wanasema sijui upigwe mayai.
Hivyo sasa kwetu tunaamini hivyo, unapigwa mayai huku nyuma, vitu kama hizo unakuwa Muislamu.
Ushaona? Unaona? Hebu rudia tena, mnaamini nini mtu akitaka kuwa Muislamu?
Unapigwa mayai huku nyuma ndio kuwe Muislamu.
Unaona?
Na silikuwa umesikia hiyo kitu?
Ndio hiyo, ndio mimi nakwambia ni hiyo ni propaganda sana upande hizi. Kwamba upigwe mayai. Yaani na hii yote ni nini? Hii yote iko na lengo. Hii yote lengo ni kuogopesha watu wasisilimu.
Mm.
Kwingine ukienda sasa, ukienda kama Western, huko kuna propaganda zao. Unajua wanasemaje? Wanasema ati mtu akikufa, sawa, Waislamu wanaosha maiti ndo wazike.
Mm. Mm.
Wanasema wachukue ile maji, hiyo maji ndio pika naye pilau, alafu watu wakule.
Mm.
Ushaona? So ukisikia kitu kama hiyo huwezi kufanya nini? Swali nitauliza, kwa nini wanatumia hizo propaganda zote? Why? Wewe unafikiria ni kwa nini?
Mimi sijui.
Na wewe unafikiria kwa nini?
Ni kama kuharibiana dini tu.
Exactly.
Mm.
Hiyo inaitwa kuharibiana CV.
Ni kuharibiana.
Bi maana kwamba washakuja gundua kitu. Wamegundua kama Uislamu ni dini ya kweli, si kudanganyi. Saa hizi kuna kitu kinaitwa ingia kwa Google.
Dad.
Jaribu kuuliza.
Mm.
Unaona?
Mm.
We jaribu tu kuuliza tu. Dini gani ambayo kwamba ya kweli? Dini gani ambayo kwamba inakuwa kasi? Dini gani ambayo iko na uhakika? Unasikia ni Uislamu. Na ni kwingi.
Hiyo ni kweli.
So watu wengi wamegundua na wamegundua kama watu wanasilimu, so wanajaribu kuharibu CV kwa kila njia.
Hiyo ni kweli. Mm.
Hizi ni zetu local hapa Kenya, sawa? Ukitoka nchi za nje, mtu kama Bush 1990 ameleta maneno akasema Waislamu ni materrorist. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Hiyo ni kweli.
Na alichafua mazingira mpaka mahali ulikuwa huwezi tembea na kanzu. Hata hapa Kenya mimi nakumbuka nilitoka naenda kupita KICC, kuna mahali huwa tulikuwa tunapitia zamani.
Mm. Mm.
Haki ya Mungu kuingia na kanzu ilitolewa nje.
Ai.
Nishaenda siku nyingine ambayo kutafuta license ya biashara nini kunaitwa kwa Kanjo Town.
Mhm.
Kipindi hizo niko na kanzu yangu nimesimama.
Mm.
Alikuja jamaa nimesimama kando akaanza kunisearch. Why? Kwa sababu ya mavazi yangu.
Ai. Mm.
Sishaelewana. Bali nikamwambia mimi ni Mkenya.
Mm.
Unanifanyia kitu kama hii kwa nini?
Mm.
So ni vitu ambavyo kwamba zilikuwa zimeenezwa inaingia kwa akili za watu.
Sawa. Oh.
And then akaja Trump last time, wacha hii ameingia.
Yeah.
Ile wakati ingine alipoingia Trump alisema kitu moja.
Aha.
Alisema sitapeleka msaada yote Afrika.
Eh.
Si alisema hiyo maneno?
Alisema.
Aliposema ikakatwa hizi pesa zingine zote.
Eh. Eh.
Mbona story yote ilipotea Kenya?
Aha.
Mbona mambo ilirudi ikakuwa mzuri? Kwa sababu ile ni pesa ilikuwa inatafutwa.
Oh, ule jamaa ndio nilikuwa naenda kutafuta.
Ushasikia? Au huyo eh?
Mm.
Kwa hivyo nataka dadi mambo.
Nzuri sana.
Ndio unaitwa nani?
Eh,
Naitwa Shi.
Karibu hapa kidogo basi, dakika mbili basi tutulie tulie.
Si tutaka mtu ongee.
Nataka mtuongee.
Tutaka mtu ongee.
Lakini sasa ushanielewa vizuri kabisa.
Eh. Nime
Ni propaganda ambazo zinaenezwa ili kwamba watu wasisilimu, na mtu akiwa na nia ya kusilimu achukie Uislamu kabla hajasilimu.
mm.
Nitakuja tu nikwambie venye nasikia sikianga mtaa basi sawa.
Na wewe rafiki yangu, sasa mngenochei namba yenu bwana, niwatafute tukae chini tuongee. Na mimi naona hebu niwachie 0724 leta ni flash.
Sawa, haina shida.
Rafiki yangu habari gani?
Nzuri sana ustadhi.
Unaitwa nani?
Naitwa Joseph Chege.
Nani?
Joseph Chege.
Joseph Chega.
Ndio hiyo.
Ah, rafiki yangu njoo, mbona unasimamia mbali na wewe?
07
0724 87 15 65.
24 87 15 65. Asa.
Hebu flash.
Haya, wacha tumuone kidogo.
Flash flash. Alafu mimi niwatafute lini? Sunday mtakuwa free?
Sasa tuko free.
Sasa tuko free, hatufanyi kazi Sunday.
Saa ngapi? Mnapoa wapi nyinyi?
Hii base ndio yetu hii.
Hii base.
Tunaambia umoja 3.
Umeflash hapo imeingia? Imeingia hapo? Niwatafute Sunday tukae chini polepole kuanzia saa 9.
Tutafute tuko free. Ah, iko sawa.
Tena mkiwa hivyo wawili ama hata muongeze mwingine mmoja.
Haina neno.
Sawa eh?
Haya.
Habari rafiki yangu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa James.
James. Mkristo sio? Asante, mimi ni Muislamu. Na rafiki yangu anasema unaitwa Chenga.
Yeah, Chege.
Chege.
Mm.
Ah, Wanyoba.
Ni. Mm.
Kutoka wapi Murang'a ama?
Kutoka Murang'a.
Sura za Murang'a mimi nazijua.
Bana.
Ah, vizuri. Mimi naitwa Abbas.
Basi.
Mimi ni Muislamu. Na tumekuja hapa kutembea tuongee na nyinyi kidogo, marafiki zetu ambao kwamba ni Wakristo. Wajua nyinyi ni marafiki zetu. Na Qur'ani imewaita nyinyi ndio marafiki zetu wa karibu. Muhammad alikuwa na shida kwa watu wanaabudu masanamu. Kijana njoo, siogope, kuja hapa. Sawa? Akaanza kupigwa vita. Alipopigwa vita kwa sababu ya kukataza watu wasiabudu masanamu, alitoka akakimbia Ethiopia. Kwa nini alikimbia Ethiopia? Kwa sababu Ethiopia kulikuwa kuna Wakristo. Kuja kijana, simama hapa. Kulikuwa kuna Mkristo mzuri pale. Ule Mkristo, Mungu alikuwa anawaambia Wakristo ni watu wazuri watakupokea. Na kweli alipofika pale akauliza shida ni nini? Akaambia kwamba mimi nilikuwa nafundisha watu maneno ya Mungu, waache kuabudu masanamu, wamenipiga vita ndio nimetoroka. Akamwambia nie keti hapa. Muhammad akakaa pale na wale watu wake wakakaa pale siku mingi sana. Ushaona? Bila shida yoyote. Kwa hiyo ndio Qur'ani ikasema kwamba Wakristo na marafiki zetu. Sasa sisi tumekaa msikitini siku mingi, tunafanya mambo yetu kwa msikiti peke yake. Tumesema tutembee mabarabarani tuzungumze na watu kama nyinyi, wewe na kijana kidogo kidogo, tuwafundishe tu Uislamu, at least mjue, sio kusilimu tu, mjue Uislamu ni nini.
Mm.
Unaona?
Mm.
At least ukienda nyumbani unaka information. Leo unajua ni holiday, najua muko free free kidogo. Kwa hiyo ngasema hii labda mtatembea tembea, hamna mahali kidogo, tuzungumze zungumze, ama kuzungumza shida, rafiki zangu.
Mm. Hapana, si ni poa.
Si ni poa eh? Sasa mi naamini wewe ushaikuwa na marafiki wa Kiislamu na ushaona mambo mengi za Kiislamu.
Mm. Yeah.
Unaweza kuwa na maswali yoyote kwa Waislamu, kwa sababu mimi naamini haiwezi kosa kitu umeona kwa Waislamu hapa, uelewe mbona kuna kwa hivi, mbona kunaenda vile na vitu kama hayo. Unaweza kuwa nayo.
Mi yenye naweza sema, naweza uliza
Mbona?
mbona ikifika Saturday Waislamu wote unapatanga msikitini na si hiyo siku ya kanisa?
Sawa sawa, karibu.
Mbona?
Habari ya rafiki?
Salimia rafiki zetu mama.
Uko salama? Toto, habari yako? Hakuja hapa ukae usimame karibu na mimi.
Shika hii baba. Alafu hii ni ya mama, mtupatie brother. Sio mtaisoma kama nini.
Huyu wako pamoja pia. Na huyu?
Mkipita na ako naye. Mkipita Sunday zimeisha.
Uko naye? Ah, sawa.
Niko na
Karibu sana rafiki yangu.
Mkipita Sunday nitawaongezea vitabu.
Mama, habari gani? Wacha tuongeza haki Sunday tumebeba kidogo.
Nitawaongezea Sunday.
Hata zingine tumegawagawa. Sisi ni Waislamu. Na Waislamu hatuna vita na Wakristo kabisa. Na simeka na Waislamu naonanga aje?
Mungu ni moja.
Ikifika siku ya Eid si wanawakaribisha mnakula nyama pamoja.
Ai, kweli tunakulanga.
Na ikifika Christmas mnatuitianga nyama, tuseme kweli.
hapana.
Mnatuitianga?
Hapana.
Lakini hapo naweza sema sisi Christian tuko wachoyo.
Kwa nini?
Wakristiano ni wachoyo, no.
Saa hizi leo tarehe ngapi leo?
12, 12.
Leo si tarehe 12.
12.
Lakini
Yes, yes, yes.
Bado
Waislami wanatupea hata kaunga.
kabisa kabisa. Bado siku ngapi? Bado siku 12. Watu wote watakuwa wameenda ushago.
Wale unaweza pita hapa hivi.
Hiyo kweli ni ungwana kweli.
Sisi unajua
Ayo.
Mimi nataka safari hata nyinyi mnikaribishe.
tunapita huko kweli nimemaliza. Hii ni Qur'ani imebaki.
Mzee, habari gani?
Unaona vitabu lazima nikupe uende
Karibu sana. Sisi ni Waislamu leo tumesema tukae tutembee tuongeongee kidogo na rafiki zetu hapa.
pitia hapa S25 utakuwa
Tunaamini nyinyi marafiki zetu. Tunakaa pamoja Kenya vizuri. Tunafanya biashara pamoja tukiwa Islimu nakuja. Sisi tukitoka kule tunakuja tunaishi kwa manyumba zenyu. Tuna yani kila kitu, shule watoto wetu wanasoma pamoja. Ikifika siasa tunapiga pamoja. Kwa nini mambo ya dini tukae mbali mbali?
Ni kweli tunafaa hadi mambo ya dini tunakaa pamoja.
Tunafaa kuungana.
Zinafaa tuungane, tuongee.
Ni kweli.
Juu Mungu ni moja.
Mungu ni mmoja.
Mm.
Na kama Mungu ni mmoja, lazima ametuma mitume yake, lazima amewatuma na meseji moja. Sasa kwa nini kunakuwa na shida kwamba kuna pale kuna dini hii, kule kuna dini hii? Sasa lazima hapo tuangalie. Ukisoma katika kitabu ya Efeso 4:4, hii ni ya Bible yenyu inasema Mungu ni mmoja, imani ni moja, Bwana ni mmoja, ubatizo ni mmoja.
Lazima tuangalie. Ni moja.
Kama Mungu ni mmoja na imani ni moja, dini itakuwa ngapi? Si lazima iwe moja?
Dini ni moja.
Mbona mimi niwe Muislamu wewe Mkristo?
Lazima kuna shida hapo.
Eh.
Sasa kuna mahali kuna scratch. Ndio tunaangalia tu, sio nini, tuulizane, kwa sababu ukisoma Isaia 1:18 Biblia inasema kwamba hubirini na mtoe habari na mzungumze pamoja. Sawa? Inasema come let's reason together. Unataka kwenda rafiki yangu? Unaenda wapi?
Nimechelewa kidogo. Naenda
Sawa.
Na mama?
town. Anaenda kwa nyumba.
Tunaenda.
Oh, unaenda kwa nyumba? Si mimi nilikuwa nafikiri sasa mko kama family mpate neno ndio muende pamoja.
Kwa kama familia, lakini mimi kuna mahali nakimbia.
Wewe unakimbia mahali? Ah, sawa.
Kidogo.
Mama utapata neno kidogo ndo uende.
Atapata neno.
Nitapata.
Si leo hii holiday watu tunapumzika pumzika kidogo.
Brother, tutakuwa hapa Jumapili pia tunakukaribisha, si ndio?
Sawa sawa, asante.
Asante.
Toto, kuja hapa kaa tu, kaa karibu na mimi, siende mbali, sio? Naitwa nani? Sasa tumetoa chance kwa sababu kuna watu wengi wako na maswali kwa Uislamu na wanataka kujua maswali mengi na hawajui waulize wapi. Ukiambia mtu enda kwa msikiti hawezi ingia aulize. Ushaona? Mimi hawezi niambia ingia kwa kanisa. Rafiki yangu, njoo, usiende.
Hao wako kwa gari ni Waislamu pia.
Hapo. Waislamu. Ni nani hao?
Nimeuliza.
Au si hii gari tumeipata hapo. Sawa? Kama mtu yuko na swali yote kwa Uislamu, wewe ulikuwa unasema uko na swali. Ulikuwa unataka kuulizaje?
Nilikuwa nauliza mbona waustadhi wote ni Friday? No, au wengi kasi wa ustadhi au wengine unapatanga ni Saturday na Sunday. Mbona?
Oh, huyu ameuliza swali. Hebu sikilizeni. Na wewe kama pia mama ulize swali moja ndio uende. Na huyu kama kwa swali uliza, anauliza hivi.
Ameuliza aje?
Kwa nini Waislamu wanaabudu Friday? Sawa? Na kwa nini Wakristo wengine wanaenda Saturday na kwa nini wengine wanaenda Sunday? Bimaana anauliza hivi, kama Mungu ni mmoja na sisi wote tunaabudu Mungu, kwa nini tusikuwe na siku moja ya kuabudu? Hii ndio maana ingine.
Ndio, ni ukweli, ni hivyo.
Ama si hivyo? Sio eh? Sasa hiyo ni swali mzuri. Wacha nimjibu mpate faida. Wewe kama utakuwa na maswali uliza. Mama songa karibu tu. Na kama utakuwa na maswali ulize, na kijana pia nakupea chance, sawa? Waislamu tunaabudu Friday kwa sababu moja. Kwanza, Musa alipewa kwa watu waabudu Saturday, inaitwa Jumamosi. Na walipatia wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipopatiwa kuabudu Jumamosi, walipewa sheria. Sheria wasifanye kazi yoyote. Pili, walikuwa wanaletewa chakula. Kila Friday wanaletewa chakula ya siku mbili. Walikuwa wanakula mana na salwa. Ilikuwa ni sheria yao wamewekewa kuwa wanafanya ibada siku ya Jumamosi peke yake. Kwa hiyo hiyo ibada iliendelea kwa muda mrefu. Lakini ikafika mahali pia wakachoka kufanya hiyo ibada. Manake ilifika mahali wakaanza kuasi Mungu. Walipoanza kuasi Mungu, inafika siku ya ibada wanafanya kazi. Inafika siku ya ibada wanapika na Mungu anawaletea chakula. Inafika siku ya ibada wanafanya mambo mengi. So ilipofika hapo Mungu akaisimamisha. Akasema sasa hii sabato mimi sitaki tena iendelee. Akaisimamisha. Ndio maana ukiangalia katika Injili, si Yesu amepewa kitabu inaitwa Injili. Ukiangalia pale hauwezi ukapata mahali ambapo hata moja Yesu alifundisha watu akawaambia shikeni sabato. Hakufundisha.
Ni kweli.
Hata aliulizwa kwamba amri 10 ziko ngapi? Yani kuna mtu alikuja kumuuliza nikitaka kupata uzima wa milele nifanye nini? Akamwambia zishike amri. Akauliza zipi? Akazitaja. Ndani ya hizo amri hakutaja sabato. Hiyo ukisoma Mathayo 19:16 iko pale. Ukisoma Luka 18:18 iko pale. Kwa hiyo walipoasi, asante. Walipoasi Mungu tena akakuja akakaa akasema ataweka tena siku nyingine. Hebu nisomee Waebrania 4:4. Hii ni gani kwanza?
18:1 Luka.
Kwanza Waebrania 4:4.
Ibrania 4 tunaanzia 4 inasema kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
4:4. Sikia vile nasema. Yaani wenyewe wameasi. Kwanza alikataa. Wapi alikataa? Iko Isaia 1:13, ha? Nasema?
4:4, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote, na hapa napo hawataingia rahani mwangu.
Aha. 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 Mhm. Mhm. Ndio. Aha.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo, na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Aha. Twende.
Aweka tena siku fulani.
Mnaona eh? Aweka tena siku fulani. Yaani wamekataa kuingia katika sheria za Mungu, sasa Mungu akaweka tena siku fulani. Hii maneno Imeandikwa katika kitabu cha Ibrania. Ndio hiyo siku sasa fulani ambaye kwamba ameichagua ni gani? Muhammad alipokuja akasema ni siku ya Ijumaa. Hebu nisomee ngapi? 62:9 Qur'ani. Qur'ani nani ashaiona? Ushaona Qur'ani? Umeona?
Nimeona Qur'an.
Na ndugu yangu?
Nimeona.
Na dada? Ushaona Qur'ani? Mimi ndakuja, okay, sijatembea naye lakini
Mimi nilikuwa na swali lingine.
Kuna mahali ya Kizungu kuna part mbili hapa, hii ni Kiswahili, hii ni Kiarabu. Kuna ingine ni ya Kizungu hapa, hapa ni Kiarabu. Next week on Sunday I'll be here. Nitakuja na copies kadhaa ya Quran. Kama mtakuja nitapea, hata dada usikose, nitakupea kopi moja ya Qurani.
Enyi bismillahir rahmanir rahim, enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa, nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara zenu.
Ndio.
Kufanya hivi ni bora kwenu ikiwa mnajua, basi fanyeni.
Unaona eh? Kwa hiyo katika Qur'an ndo tukaambiwa sasa kwamba kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, muache kila kitu muende mumwabudu Mungu. Sawa? Kwa hiyo sasa baada ya kutoa hiyo siku ya Sabato akatoa akachagua siku nyingine, alichagua siku ya Ijumaa. Swali sasa, wewe unaendanga kanisa siku gani? Jumapili.
Mimi ni Jumapili.
Na wewe Jumapili. Dada Jumapili. Na wewe Jumapili. Na wewe?
Jumapili.
Nyote ni Jumapili. Jumapili kizungu ni nini?
Sunday.
Sunday. Iko na maneno mangapi?
Sana
Mbili. Sun na day. Siku ya kuabudu jua. Kuna mfalme alikuwa aitwa Konstantino, alikuwa anaabudu jua siku ya Jumapili. Hizi habari ukitaka una Google, katika Google yako. Kwa watu siku hizi information ni mingi. Katika simu yako smartphone, andika 325 AD Nicaea Council uone. Alikuwa anaabudu jua, akatoka katika kuabudu jua akaingia katika Ukristo. Kwa sababu alikuwa anaabudu jua siku ya Jumapili, akatoa Jumamosi, sasa akasema watu wakuwa wanaabudu Jumapili. Ndio Jumapili ilitokea hapo. Sasa kwa Kiswahili naambia Jumapili, lakini kwa Kizungu Saturday ilikuwa ni hiyo Jumamosi, haina shida.
Saturday.
Mungu alikuwa amechagua, lakini wakaasi.
Tunaona watu wa Nairobi juu wako busy ndio wameweka Sunday.
sisi tuko
Watu wa Nairobi.
Lakini ushago tunaenda Saturday.
hata mimi na
Kwa hiyo watu wa Nairobi wamejiwekea Saturday.
Wamejiwekea Sunday juu ya kazi.
Okay, wamejiwekea Sunday. Kwa hiyo Mungu aliweka Saturday, wakaitoa wenyewe wakaweka Sunday. Kwa hiyo wanajichagulia ibada. Ndio Mungu anataka hivyo.
Sasa sisi ndio hatufuati kanuni.
Nyinyi ndio mfuate kanuni. Unaona makosa eh? Haya, rafiki yangu, uko na swali wewe?
nilikuwa nauliza mbona huwa mnaswali kwa Kiarabu na si lugha ya yenu, maybe ama Kiswahili ama Kiingereza?
Kwa nini tunaswali
Kwa Kiarabu.
kwa Kiarabu na sio Kiswahili na sio Kiingereza? Asante. Nitakuuliza swali moja rais. Wewe unaenda kanisa gani?
Mi naenda Catholic.
Wewe ni Mkatoliki ambaye ni Jumapili. Boss, habari yenu? Wa salamu warahmatullahi, hali yenu? Leta rafiki zetu hapo wapate mbili tatu. Haya, haya sawa, na utawapitishia hapa. Haya. Kwa nini tunaswali kwa lugha moja? Pale Catholic kuna kabila mingi, si ni kweli? Catholic kuna Wajaluo, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu, kuna Wamasai, kuna kabila yote ya Kenya.
Kweli.
Tutoke Kenya tuingie Uganda, kuna Waganda, kuna kila mtu, sio? Hiyo Jumapili ukienda Catholic wanatumia lugha gani kuabudu?
Wanatumia Kiswahili
Wanatumia Kiswahili. Kwa nini?
ndio kila mtu aelewe.
Kwa hiyo akitumia Kiswahili inamaanisha kwamba hiyo information itaenda kwa kila mtu vizuri, sio?
Kweli.
Na sisi nasi tunatumia Kiarabu ili kwamba Kiarabu ni universal, ili kwamba hiyo message iende kwa kila mtu vizuri. Leo mimi nikiwa hapa hivi Kenya, vile nitaabudu, nikienda Uganda ndo vile Muislamu Uganda anaabudu, nikienda China ndo vile Muislamu ataabudu, na nikienda popote. Hiyo ni lugha tu ya kutukutanisha sisi wote, tuwe tunaabudu kitu same.
Oh.
Ndio unaona Waislamu wote ibada yao nini yao yote ni moja.
Na sasa yule mwenye aelewi Kiarabu anafaidika vipi?
Kisha nipata vizuri. Asante. Wewe unajua Kizungu?
Najua.
Ulizaliwa ukijua?
Hapana.
Ulijuaje Kizungu?
Nilijifunza.
Ulijifunza peke yako? Uchukua kitabu na kalamu kaanza kujifunza?
Nilifunzwa. Nilifunzwa.
Ulifunzwa. Bimaana ulienda shule.
Kweli.
Ukafunzwa moja moja mpaka ukajua.
Sasa hii unaongea. Sasa na Kiarabu ni hivyo hivyo. Utafunzwa tu moja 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 mpaka utaelewa.
Oh.
Alafu utajua nini watu wanaongea. Ushanipata vizuri? Hakuna lugha ambaye mtu hawezi funzwa. Lugha yote unafunzwa hata saa hizi Kichina tunajua ni kingumu, sio? But ukifunzwa utaongea.
Tanzania wanauziwa gazeti zimeandikwa kwa Kichina. Hapa Tanzania jirani yetu. Wananunua gazeti imeandikwa kwa Kichina. Watanzania wengi saizi wanazungumza Kichina. Lugha ambayo kwamba inatukalia ngumu kwa yote, imekuwa rahisi kwa kuizungumza na kwa kuzoea.
Unaona sasa?
Kitu yoyote wageni ndio inakuwa ngumu. Baada unaizoea, unaifanyia mtihani. Kama farasi alivyozaliwa hakujua kuruka, lakini akafanyiwa training mpaka anakimbia pale Ngong akiruka zile vitu, si ndio? Sasa pia lugha ni hivyo, unaanza polepole, unajua alphabets polepole, alif, b, t, kama ABCD nursery vile mtu anaanza. So inakuwa si ngumu, inakuwa ni rahisi. Hata ukiwa mtu mzima, baada ya kipindi kidogo ukisomeshwa tu unapata umejua. Wengi wanasilimu, mtu anasilimu anaingia katika Uislamu at the age of 50. Ukikutana naye 3 years later unampata anajifanisha ibada yake mwenyewe na anatumia Kiarabu vizuri. Only 6 months kwa vijana kama hawa wanapata lugha. Kwa hivyo ni rahisi, ikiwa mtu anaweza ipata in 6 months time, ni lugha nyepesi kama ingine yoyote. Si watoto wetu hapa baada ya kufanya form 4 huwa wanazungumza Kizungu peke yake shule za Kenya. Baada ya form 4 mtu anaingia college kuchukua foreign languages. Watu wanapenda kusoma German na French hapa Kenya. Baada ya mwaka moja ule mtoto wako pale nyumbani umempeleka college mwenyewe, baada ya one year, only one year anaongea hiyo French ama German. The same goes to Arabic, sawa? Pia ni nyepesi tu hivyo. Tena hii ni nyepesi zaidi kwa sababu Kiarabu ni kama Kiswahili. Hii umebeba ni nini? Hii umebeba inaitwa nini? Sema kitabu.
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 Kiarabu pia ni kitabu hivyo hivyo. Ukitaka kuandika hii amevaa ni nini?
Na hii nimevaa nini?
Saa.
Sawa.
Kiarabu pia inaitwa saa. Ukichukua kalamu unataka kuandika, umechukua nini? Kalamu. Kwa Kiarabu pia ni hivyo hivyo.
By the way, Kiswahili imetoka wapi?
Kiswahili imezaliwa na hiyo Kiarabu, inakuwa ni nyepesi kuliko Kizungu.
Unaona? Maneno mengi ya Kiswahili ni hiyo Kiarabu. Unaona? Karibu half ama more than half ni Kiarabu. So kwa mtu anaongea Kiswahili kuipata Kiarabu ni haraka sana kuliko mtu mwingine yote. Ushaona eh? Kijana, nawe uko na swali labda? Kwa nini una swali? Na uko shule, uko standard ngapi?
7.
7. Ah, basi kaka hapo utapata swali. Ah, rafiki yangu, swali lingine ama wewe? Nani mwingine?
Sina swali saa hii ustadhi walai.
Kweli?
Yeah.
Ah, mimi nitakuuliza. Na wewe swali lingine?
Swali nyingine nilikuwa nataka kuuliza ni mbona kuna kongana tofauti kati ya Wakristo na Waislamu?
Kama gani?
Kama maybe unapata wengine wanasema oh, Waislamu wanamwabudu ile nini mwezi, manake wanakonangana ile symbol ya mwezi kwa nini?
Alama hiyo ni alama tu.
Sa wengine pia sasa vitu kama hizo changa hizo ndio hiyo tu.
Oh, okay. Kwa hiyo unauliza kuna tofauti, kwa nini kuna tofauti kati ya Waislamu na Wakristo? Mfano ni kwamba kuna watu wanasema Waislamu wanaabudu mwezi ama jua, sio? Si kweli, Waislamu waabudu mwezi wala waabudu jua. Na Mungu mwenyewe ametukataza katika Qur'an. Hebu some Qur'an 41:37. Sikia vile Mungu anasema ndani ya Qur'an. Mungu anakataa kabisa msiabudu jua, msiabudu mwezi, lakini mwabudu Mungu wa kweli ambaye kwamba ameumba hiyo jua na mwezi. Hii jua imeumbwa na Mungu, mwezi imeumbwa na Mungu. Huyo Mungu ambaye kwamba ameumba jua na mwezi ndio sisi tunaabudu. Huyo Mungu akatuambia katika Qur'an, msiabudu jua, msiabudu mwezi. Somea 41:37.
Bismillahirrahmanirrahim. Na katika alama zake za uungu wake Mwenyezi Mungu
Ndio. Katika alama za uungu wake Mwenyezi Mungu
ni huku kupatikana usiku na mchana,
ni kupatikana usiku na mchana, kwa maana mchana kuna jua na usiku kuna mwezi.
na jua na mwezi.
Na pia inapatikana jua na pia inapatikana mwezi.
Basi msilisujudie jua
Basi unasikia, tusisujudie jua wala mwezi.
wala mwezi, bali msujudieni Mwenyezi Mungu.
Unaona? Unaona? Mungu amekubali ama amekataa?
Amekataa.
Amekataa flat. Anasema ni alama zake, ni sign, ni kuonesha kwamba yuko ameumba jua, ameumba mwezi. Sasa anasema msisujudie jua, yani msiabudu hiyo jua. Msisujudie mwezi, yani msiabudu hiyo mwezi, lakini msujudie Mwenyezi Mungu. Ushaona? Kwa hiyo Waislamu wanapokuwa wanaabudu wanamwabudu Mungu, hawaabudu jua wala mwezi. Wanaosema kwamba Waislamu wanaabudu jua ama mwezi waongo. Sasa ukauliza, unaona kwamba kuna alama pale nje kwa msikiti wa Ziko, sio?
Mwezi ya ile crescent.
Exactly, crescent. Ni kwa baadhi ya msikiti. Kwa nini inakuwa kwa baadhi ya msikiti wala si msikiti zote? Hiyo ni kama alama. Mfano tu nikuulize, bendera si unajua? Bendera ya Kenya na Uganda zinafanana?
Hazifanani.
Na bendera ya Kenya na South Africa?
Hazifanani zote.
Kila nchi iko na bendera yake, si ni kweli? Sasa wewe ukiona kwa mfano watu wanaenda Olympic Games, ukiona mtu amevaa bendera ya Kenya na nyota na nini, unajua huyu ni Mkenya bila kuuliza, si ni kweli?
Kenya. Kweli.
Na ukiona mtu amevaa yellow sijui na nini na nini, unajua ile bendera ni ya Tanzania, ule ni Mtanzania, uulizi. Na ya Jamaica unajua ule ni Mjamaika, uulizi. Ukiona star na red red unajua ule ni Muamerika, hata uulizi. Kwa hiyo ile huwa ni kutambulisha kwamba hii jengo ni msikiti. Kuna mtu unajua sisi tunaswali mara 5 kwa siku. Kuna mtu atakuja ni mgeni, imefika time ya kusali. Si unajua naingia msikiti wote. Hajui kwamba aswali wapi. Kuna mijengo ambayo imejengwa ni msikiti haina alama. Ushaona? Ni nyumba tu ya kawaida. So mtu akija hawezi jua pale kama kuna msikiti. Ndio sababu inawekwa hiyo kama alama. Akishaona hiyo anajua ile alama hii nyota na nini, hiyo ni msikiti.
Oh, kama vile kanisani kuna msalaba.
Exactly. Kama kwa kanisa si kuna nini?
Msalaba.
Kuna msalaba. Hiyo msalaba iko nje ama ndani?
Kwa nje.
Nyinyi mnaabudu msalaba? Unaona eh? Hamuabudu msalaba. Na sisi pia hiyo alama haiko ndani, iko nje. Kwa nini inakuwa nje? Nje ni ishara kwamba mtu akipita ajue ile ni msikiti. Kama vile ukiona alama hivi msalaba ajue ile ni kanisa, sio? Ukitembea mahali umepita labda jengo umeona msalaba nyekundu hivi kadogo na bendera white, unajua pale ni kwa ofisi ya Red Cross.
Hiyo ni kweli.
Sijui ushaelewana?
Kweli.
Kwa hiyo kila mahali na ukitembea mahali unaona bendera na iko na simba unajua ile ni jengo ya serikali. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni alama tu ya kuonesha hii ni msikiti, na ndio sababu iko nje, haiko ndani. Unaona? Ndio sababu Mungu akasema msisujudie jua wala mwezi, lakini msujudieni.
Nilikuwa na swali nyingine. Swali nyingine yenye nilikuwa nayo, hiyo nimeelewa.
Hiyo ushanielewa vizuri? Haya.
Ni kwa sababu gani wale terror groups tuseme kama Al-Shabaab wanakuwa associated na Islamic?